Hello everyone, welcome again back to my YouTube channel. Oh. Oho. Sasa unajua mimi hata nimechanganyikiwa. Sasa mnataka kuniambia yule huyo mama jui Fred, huyo msho huyo ajui Fred na ajui Dave. Mbona watu wanatupima bangi bwana? Wewe mama msho wacha tukupima bangi. Alafu huyo mtoto kijana mdogo huyu, wewe unachukua shosho yako unasema ni bei yako. Hii dunia imekwisha kabisa. Dunia kwisha. You people, do you know what you should do? Dave, nilikupigia simu hadi nikakupigia Fred nikamwambia how to get watoto wa Tondo is very easy. Very, very, very much easy. Very easy. Let me tell you something here. How to get our watoto. Unajua yule mama alikuwa anasema alimwagilia Ndolo acid kwa macho. That woman knows everything. Sijui mnangoja nini? Hakuna kitu ufai hata kungoja. Huyu mama ndio ako na hao watoto. Na nataka munielewe. Hao mama ndio ako na hao watoto. Huyo mama huyo huyo huyo. Tafuteni huyo mama na mchape. Unaona hiyo Fred, una kitu unatembea nayo hiyo. Hiyo hiyo nyaunyo hiyo. Don't spare it now. Don't spare it now. Spare the rod, spoil the child. Ken, chapa. Chapa kiboko au huyo mama ukimpata akwambie watoto wako wapi. Manake ile siku mlikuwa pale studio, huyu msho alisema yeye watoto alichukua akapeleka kwa yule mama akamdanganya anapeleka kwa children's home. Sasa tafuteni yule mama. Mkimtafuta mkimpata kiboko hadi akupeleke watoto ameficha wapi. Huyu ndio mama akona, yeye ndiye amejua kila kitu huyo mama. Yeye na Ndolo, they knows everything. Huyu mama mzee mnasumbuana bure. Yeye alichukua watoto akapeleka kule. Alidanganywa, ni mshamba, alidanganywa. Medoi kwa na wale watoto waliwashinda, iliwashinda. Sasa yeye akachukua watoto akapeleka kule kwa yule mama Karu. Sasa Karu ndio akona kila kitu. Wacheni kuende huku na huku, kuende na huku na huku. Karu ndio akona kila kitu. Tafuteni Karu akupeleke mahali watoto wako. Why wasting time? Jana niliambia Fred, si nikuje ni kujoin kwa hiyo kazi. Fred alisema, ah, hii ni kidogo bwana. Hii nang'ang'ana nayo, hii nitamaliza. Sasa hiyo ni vizuri, ngeni ni vizuri, sometimes it's also is good to kujiamini. Kama umejiamini, it is something which is very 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 much better. So what am I saying here? So the thing is, Senior Dave, pale mulifanya kazi safi, mkajifanya nyinyi mapata. Tena continue putting on like that. Don't come back to short sleeve, no short sleeve t-shirts, round collars. Don't come to those one again. Wewe vaa hivyo na vaa ukiendelea hivyo. Hata ukirepresent, if you represent yourself somewhere, utasema this guy is a genius, this is a professional, nafanya kazi yake professional. Something like that. So I like the way you're putting on, you and Fred, you are matching. Pastors, I soon join your church. Otherwise, I don't have much to say here. If you're watching this video for the first time, kindly do so. Subscribe to Fikishe 2000. Subscribe also to Simeon FBI TV. Kindly go there and subscribe. Kindly, kindly requesting you. Go there and subscribe. Simeon FBI TV. Enda hapo subscribe. Subscribe kwa Mr. Simeon. Subscribe kwa Mr. Simeon Official. Na kama una data my friend, kwani umeogopa nini? Siweke tu namba hapo. Yeah. Because unajua sometimes unajipata unapata uko na viewers mingi, unapata video moja iko na viewers kama 14K, 8K na subscribers unapata uko na podo uko na 2000, 3000, 1000. So let's tuchangamke hii maneno. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation.